Michuano hii inashirikisha wachezaji kutoka klabu mbalimbali za gofu nchini ikiwa na lengo la kumuenzi mchezaji wa zamani wa timu ya taifa anayeitwa Lina Nkya.
Ni kumbukumbu ya kumkumbuka mama yetu, alikuwa mlezi wetu wa wanawake, wa wanaume, wa watoto kwa ujumla, yani vijana na kila mtu.
Kwenye upande wa elite amateurs tuna wanawake watatu ambao wamejitokeza wanacheza kwenye upande wa elite ambao ni wachezaji wazuri, na kuna upande wa subsidiary ambao wanawake mpaka sasa hivi wamejitokeza wanawake 15 kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo kwenye uwepo wa wanawake, na of course bado kuna changamoto ya kuwavuta wanawake kucheza mchezo wa gofu.
Lina Nkya alikuwa ni mchezaji wa timu ya taifa ya gofu na miongoni mwa wachezaji waliopeperusha vyema bendera ya Tanzania mwaka 2011 walipotoa taji la Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya Afrika yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Zinapotokea safari za nje, anachaguliwa kwenda kutetea nchi nje, anakwenda nje. Ni mchezo watu wamekuwa kiuchukulia ni mchezo wa matajiri, lakini kwa kweli sio kweli. Sasa hivi mabingwa wote kimataifa ni vijana.
Naye mume wa mwanamama Lina Nkya ambaye alikuwa mchezaji gofu maarufu nchini ameeleza harakati za kumwenzi mwanamama huyo.
Tuna target hawa vijana na tuna target watoto. Kwa hiyo tumeweka section ya junior na zawadi zao nzuri ili wapende kuja kucheza ule mchezo, waone kwamba kumbe ni ajira wanalipwa.
Nao baadhi ya washiriki wameeleza haya.
Na tunafurahi sana kuona leo familia imeweza kuweka rekodi yake ama kumbukumbu ya kumkumbuka Lina Nkya na mchango wake mkubwa ambao alikuwa ameutoa kwenye gofu kama kiongozi na mchezaji pia.
Mashindano haya ya mjini Moshi yanatarajiwa kufikia tamati siku ya Jumapili Machi 3, na baada ya hapo yatafanyika katika mikoa mingine ambayo ni Arusha, Zanzibar na Dar es Salaam. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Kilimanjaro.